Ndiyo.
Naamini kuna ujumbe mzito ambao unaweza ukawaachia huyu msikilizaji, mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa. Ibada yetu imefika tamati kwa siku hii hapa leo. Ujumbe wako kwao?
Ujumbe wangu kwao ni kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa zamani kuliko falme zote. Ufalme wa Yesu ni ufalme wa zamani kuliko falme zote. Miaka 2000 iliyopita na zaidi mpaka leo Yesu ni mfalme. Lakini zipo falme nyingi zilitokea na zikaondoka, lakini ufalme wa Yesu unadumu milele. Kwa hiyo niwaambie watu, niwakaribishe kwenye ibada zetu ambazo zinaendelea hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO, katika kanisa la Forward in Faith. Na mimi mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane, ambaye nimekujia kwa njia ya redio na nimekujia kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa njia ya TV, ya kwamba yuko Yesu ambaye ufalme wake ni ufalme usioangamizwa wala kutetemeshwa, na yeye hajawahi kushindwa neno lolote. Kama ulivyoona watu wakifunguliwa, kama unavyoona watu wanaletwa wakiwa wamekufa na wanainuka tena na kuanza kutembea. Huyu ndiye Bwana tunayemhubiri. Bila kusahau wiki hili la Jumatatu na Jumapili. Jumapili itakuwa ni Jumapili ya kupanda mbegu. Njoo upande mbegu yako. Unapoona matatizo, kuna mbegu ilipandwa inaitwa mbegu ya Ibilisi. Sasa tutang'oa mbegu ya Ibilisi na kupanda mbegu ya ufalme wa Mungu. Nikukaribishe kwenye hiyo ibada kubwa kabisa. Wewe unayetusikia ulioko Dar es Salaam, ulioko Mwanza, wherever you are, distance is not a barrier. By faith we can join us. Amen.
Thank you so much.
God bless you.